Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hebu tuongee ukweli na naomba tusaidiane hapa. Opposition kuna shida and kuna mtu mmoja ambaye anafanya mambo yasiende sawa, na hapa namzungumzia Matiang'i. Ukweli ambao upo ni kwamba kuna utofauti kati ya Matiang'i na Team Kalonzo, Rigathi Gachagua, Eugene, Martha na wale watu wengine. And sababu nitakupa hapa. Sikatai Matiang'i anapendwa na watu. Kiukweli, anapendwa na watu. In fact, kwa hawa watu wote ambao nimekutajia, Matiang'i ana nafasi nzuri sana kumtoa Ruto mwaka 2027. And haya anazungumza kutokana na mapenzi ambayo tayari watu wamemwonyesha kwamba wewe ndo mtu ambaye tunamwamini na ni mtu ambaye kama ikitokea amepata nafasi anaweza akatunyoshea mambo na nchi yetu bwana ikasonga wapi? Ikasonga mbele. Hatujafikia level ya mwananchi au wananchi kusupport mtu mmoja na wakampigia kura na akashinda na akatangazwa mshindi. Mnipata, eh? Hatujafikia hiyo level. Yaani sisi kama Wakenya au nchi yetu bado tuko kwenye level ya viongozi lazima washikane ndo wawe na nguvu zaidi. Umenipata, eh? Nataka ujipe swali. Wewe unadhani ni kwa nini huwa wanasema opposition kaeni sehemu moja, msipokaa sehemu moja mtamrahisishia kazi William Samoei Ruto 2027? Jiulize kwa nini huwaga hiyo inazungumzwa. Kwa sababu bado sisi hapa Kenya viongozi wanaendesha wananchi. That's the truth. Ndiyo tunajaribu kubadilika kidogo kidogo tu. I mean, pole pole. Tunajaribu kubadilika pole pole, tuna learn pia. Tunajua ni namna gani tunatakao kuishi na viongozi wetu, vipi tunatakao kuambia, nini tunatakao kuamini na vitu kama hivyo. But niamini nikikwambia bado viongozi wanaendesha wananchi. Wacha nikupe example nzuri. Unaona Wakamba leo hii watafuata kitu ambacho Kalonzo anawaambia. I'm telling you. Unaona Nyanza watafuata kitu ambacho Raila anawaambia. Rift Valley same, watafuata kitu ambacho Ruto anawaambia. Na mtu asikudanganye kwamba eti wananchi ndo bado wanawaamulia viongozi vitu vya kufanya. Uongo. Ruto angekuwa rais sasa hivi kama wananchi ndo wanaamua nani anakaa wapi, Ruto angekuwa president sasa hivi tunaongea. Mlima ndo kuna okay, kuna maswali lakini unaweza ukasema au unaweza ukaona ni kitu ambacho kinaonekana kwamba Rigathi Gachagua bado ana asilimia kubwa sana ambayo anaongoza pale Mlima Kenya. Matiang'i kuwa na utofauti na team opposition inaleta shida jamani, kwa sababu sasa tayari kuna mtu anapenda Matiang'i, umenielewa eh? Lakini mitaa ambayo anatoka inakuwa controlled na nani? Na Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua anatakiwa kuwapeleka wapi? Kwa Matiang'i. Lakini tayari Rigathi na Matiang'i hawaelewani. Sasa anashindwa atafanya nini? Atafuata mtu wao ambaye anawaongoza ora ataenda kwa mtu ambaye anapenda. Sisi hatujafikia hiyo level ya kufuata mimi nampenda yule na nampigia kura. Hapana, asilimia kubwa wanafuata yule mtu wetu kasema nini, tunaenda wapi? Hiyo ndo ukweli, that's the truth ambayo ipo. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. Sasa kwenye hii video nataka tuangalie na nataka tusaidiane hapa. Kama kuna mtu atakuwa na comment tofauti na yangu ataniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Wewe unadhani ni kwa nini Rigathi, Kalonzo, Eugene, Martha, wale ambao sasa wako opposition wana wasiwasi na Matiang'i ambaye pia kuna movements zake ambazo lazima tuzizungumzie kiukweli. Ndio anaweza kawa ni chaguo letu, lakini kuna vitu vingine naamini Matiang'i anafanya na ndo vinaleta shida na hafai kufanya. In fact, yeye kama Matiang'i anatakiwa kukaa chini angalie hapa gani nzito, gani nzuri, gani mbaya. Kwa sababu let me tell you, shida kubwa ya opposition ya kina Rigathi, si nimekuambia kuna utofauti kati ya Matiang'i na team opposition, Kalonzo, Rigathi, Wamalwa, sio akina nani wale, si nimekuambia kuna utofauti. So acha nikwambie utofauti unaletwa na nini. Utofauti unaletwa na Matiang'i kutembea na baadhi ya watu ambao kwa muda fulani Kuna namna wanachanganya watu, mara wana support Ruto, mara hawapendi Ruto. Sasa watu wanashindwa kuelewa wako wapi. Nitakutajia majina. Kuna mtu kama Jeremiah Kioni, alafu kuna mtu kama anaitwa Wambugu ama anaitwa nani jamani? Hebu acha nikutafutie jina hapa. Anaitwa Ngunjiri Wambugu, yes. Ngunjiri Wambugu. Kuna muda Ruto mzuri, kuna muda Ruto huyu. Sasa watu wanashindwa kuelewa vipi. So opposition wakiona, alafu unajua Ngunjiri na Jeremiah Kioni hawa ni watu wa Jubilee. And Jubilee mmeiona vizuri eh? Jubilee hawajakuwa wakisupport team opposition like 100%. I think utofauti ulitokea hapo kwa DCP na Jubilee Mlima Kenya, kwa sababu ilionekana Rigathi ni kama ana take over and lazima kungekuwa na mgogoro ya vyama Jubilee, DCP, Mlima, nani anafaa kucontrol bla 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 na vitu kama hivyo, sio kama unanielewa? So utofauti umeongezeka ukakuwa kubwa. Kuna timu Jeremiah Kioni, timu Uhuru ambao wanasema Matiang'i tosha. But at the same time ndio tukatai Rigathi ana support Matiang'i, but at the same time akina Rigathi wako na shida na Matiang'i kutembea na watu ambao wanachanganya mambo, mara Ruto ni mzuri, mara so yani hapa kuna tuvita tuvita tu inaendelea, but wacha ni kate story iwe short. Akina opposition wana shida na Matiang'i kwa sababu Matiang'i anatembea na akina Ngunjiri Wambugu na Jeremiah Kioni, watu wake Uhuru Kenyatta, ambao kuna muda ni kama wanamsifia William Samoei Ruto. Hiyo sasa ndo shida. Umeelewa eh? So kwenye hii video tutajaribu kuangalia why are they uncomfortable? Kwa sababu not that Matiang'i amesema hawa sijui nini. No, hakuna, Matiang'i anatembea tu nao kwa sababu pia wale ni familia, Jubilee, Uhuru, umenielewa? Ni familia, ni watu ambao wamekuwa nao, wamempa kazi, ndio wamefikisha hapo walipofika. Kwa kuna muda anatembea nao NDC nini meetings na vitu kama hivyo. Umenipata eh? Hawezi akawatoka moja kwa moja kwamba mimi siwataki hawa watu. Umenielewa? Ni ngumu sana. Umenipata? So tutaangalia the reason why they are uncomfortable, lakini pia tutajaribu kuangalia ni kitu kipi anaweza akafanya Matiang'i sasa hivi ndo awe na peace na hawa watu wote, kwa sababu watu wote sio rahisi, I'm telling you, kuwa na peace na hawa watu wote. And what's happening right now ni kufanya anachokifanya Babu Owino ni ngumu. Unajua Babu akienda kwa Uhuru yuko sawa, akienda kwa Raila yuko sawa, akiingia kwa Kalonzo yuko sawa, akiingia kwa Babu yuko sawa. So hiyo kubalance ndo inamsumbua Matiang'i. Na by the way, tusipochunga vitu vitaharibika hapa, vitu vitaharibika. Opposition itasimamisha mtu wao, Matiang'i asimame, Ruto asimame, na ikishagawanyika hivyo sawa, itakuwa imeisha hiyo kazi. So mimi yani kitu ambacho natamani kuona inafanyika hata before niendelee, tafadhalini, tafadhalini mshikaneni. Yani mkishikana itakuwa ni vizuri zaidi ya namna ambavyo labda hata mnafikiria. Kama wakishikana vizuri, hii game imeisha. Wakitengana tu hivi kidogo, mambo yatakuwa magumu sana kiukweli. Before niendelee, nina matangazo, nina good news kwa ndugu zangu ambao wana hustle huko Washington DC Marekani. Jamani, kama uko Washington DC Marekani na una miss vibe la nyumbani, mimi nina taarifa nzuri, taarifa njema sana. Enjoy hapa. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Safi. Kwa hiyo kama una miss nyumbani, sawa, utakuja tu, there is no problem. But in the meantime, kuna sehemu kama ukiingia Serengeti Restaurant and Lounge, inakupa mazingira fulani hivi ya nyumbani, unatulia pale, unakula vyakula vya nyumbani, vinywaji, mziki na nini, then everything inakuwa tu sawa. Fika pale, sema Double J amekutuma, then kila kitu kitakaa vizuri sana. Now tuende sasa, kwa nini wanakuwa uncomfortable akina Kalonzo, Martha, Rigathi na Eugene? Kwa nini wanakuwa uncomfortable? Number one ni trust issues and mixed signals. Trust issues and mixed signals. Nimekwambia, unaona huyu Ngunjiri Wambugu, kuna muda ameonyesha support kwa William Samoei Ruto. Umenipata eh? Ikitokea tu uko opposition na umeonyesha hata kama ni mara mbili mara tatu, lazima watakuwa na wasiwasi na wewe. Matiang'i haja support Ruto moja kwa moja, lakini Matiang'i shida hapa sasa ni ametembea na mtu ambaye ana support, so at some point watafikiria kwamba huyu anaweza kawa anabeba vitu anapeleka huko kwa Ruto au nini, huyu anayetembea naye si ni mtu wa Ruto, sasa itakuwaje hapo? Umeelewa mtazamaji wangu? So hiyo tu moja, hiyo sababu moja tu inafanya watu wanakuwa na wasiwasi na yeye sana. Matiang'i watu wanakuwa na wasiwasi. Sasa wewe uko wapi? Vipi? Unatembea nao au unatembea na sisi? Sisi kuna direction ambayo tumechukua. Wale bado wamechanganyikiwa, hawajui wanataka kufanya nini, hawajui wanataka and Jubilee, by the way, Jubilee wanaleta shida sana. Mimi kwa history yote mimi nalaumu Jubilee. Acheni kuchanganya Matiang'i, acheni kuchanganya Matiang'i, kwa sababu hata Wakenya wakianza kumuona anatembea na watu ambao kuna namna wana support William, hawatapenda. Ni mtu mzuri, ni chaguo letu, lakini sasa kuna vitu vingine lazima kabisa tu avoid na tuhakikishe kabisa mambo yamenyooka na tuna direction, tunaenda direction ni moja, njia ni barabara ni moja na hakuna kitu kingine. La sivyo hapa vitu vitakuwa vimechanganyikiwa zaidi. Matiang'i's political weight, sikiliza, Fred Matiang'i sio mtu mdogo, ni mtu ambaye yani ukimwangalia very strong, neutral, anti-Ruto figure. Hata ukiangalia wakati alikuwa nyuma. So when he works with people who have controversial stand within the opposition, it looked like he's shifting. Yeah, or at least not fully aligned with not Azimio, but the opposition side. Current messaging. Sorry, bado nina mafua hapa inanisumbua kidogo. So ni mtu ambaye ashaonekana straight kabisa, mtu mzuri, amenyoka, kuna kitu anataka tuende opposition ndo hii imeamua kushikana nini. Sasa ukienda kutembea na wale, wewe si ni mzito ndugu yangu, unaogopa nini mpaka unatembea nao? Kwa siasa kuchanganya vitu ni ngumu. Raila sasa hivi sasa amejichanganya, mambo sio mazuri kwa upande wake, wanaandika vitu vya ajabu ajabu huko kwa mitandao, kwamba oh, Kalonzo sio kafanya hii, sio kafanya ile, sio kafanya vitu vingine tu ambavyo havieleweki. Kuchanganyikiwa huwaga inafanya watu hata wanakosa morale. Number three, kuna okay, of course kuna hiyo power struggle in 2027 calculations. Oh yeah, let be real, eh? 2027 is already on everyone's mind. Kuna Kalonzo, kuna Karua, Eugene, Rigathi, ama tuache Rigathi, eh? They all see themselves or their allies as potential flag bearers or kingmakers. So if Matiang'i start building alliances outside the circle, it feels like competition is forming and not under the opposition umbrella. Unipata eh? Yani hey, trust me, power struggle hapa iko. Angalia mtu kama Kalonzo. Kalonzo kumwachia Matiang'i ni ngumu. Ni ngumu. In fact watu walikuwa wanaona kama mkishikana inaweza kuwa sawa, basi Kalonzo aongoze, Matiang'i awe ni deputy. Hapo mambo yangeenda vizuri. In fact mimi by the way ukiniuliza, honestly speaking, Kalonzo acha asimame, pewe backup na Matiang'i, mambo yataenda vizuri. Gen Z hawataacha kumpigia Matiang'i kwa sababu amekuwa deputy. Hapana. Pia kuna vitu vingine tuna consider. Umeelewa? As much as you know deputy anaga nguvu sana, lakini si Kalonzo ni mtu ambaye amekaa hapa. Hata kama ndio hivyo wamekuwa huko nyuma na hawa watu wengine ambao siku hizi wanatuchezea, but at least ameland. Ameona kuna Kuna namna hapa ukileta mchezo, kuna vitu kama haviwezi vikaenda vizuri na unaweza ukafukuzwa any day anytime. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kuna wasiwasi fulani, and najua pia inaweza ikawa ni furaha kwa Kalonzo kumuona Matiang'i anatembea huko, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakawa wanampa jasho na wanamkosesha usingizi. But again, kama wanaweza wakaelewana, mimi kiukweli mimi nitafurahia sana. Lakini pia Kioni's role in Jubilee chaos. Of course, Jeremiah Kioni has been fighting for the soul of Jubilee Party, and some Azimio leaders support him, but others think he made it too personal, dragging in controversial allies. And if Matiang'i is now aligned with that faction, it may cause more fragmentation in the opposition. So yeah, kumekuwa na mambo mengi tu hapo Jubilee. Kioni yuko pale anapambana saidia Uhuru Kenyatta kuhakikisha kwamba chama kinakaa vizuri. Amekuwa na utofauti na watu wengi sana. Kwa hiyo yani wakianza kuchukua stand yao, wao kuna direction wanataka kuchukua kama Jubilee, then wamdrag wamchukue Matiang'i, obvious lazima kuna upande mwingine utahisi kama bora kama vitu havieleweki hivi. And nataka niende kwa kitu ama vitu ambavyo Matiang'i anatakiwa kufanya kiukweli. Yeah. So Matiang'i, number one, Matiang'i na feel anatakiwa ku clarify his political position publicly na asijichanganye. Ukishaamua ni hii ni hii, yaani ukishaamua kabisa ndo barabara ambayo mimi nataka kufuata nitako kwa hiyo, hautaki kabisa kuchanganya na kitu kingine. I'm telling you why. You know, right now there is confusion. Is he joining no Uhuru side ambao pia sometimes wana shida na akina Gachagua? Is he going solo? Yani is he aligning with, yani kuna mambo mengi. Is he aligning with Ruto allies through akina Ngunjiri? Unaona vitu kama hivyo. Alafu bwana, siasa vitu watu wanageuka bana, siasa watu wanarukaruka. So Matiang'i should make a public statement clarifying his political stand, especially regarding 2027. Hiyo ni must. If he intend to challenge or undermine the opposition, anafaa kuwe. Kama ni mtu ambaye anataka kupambana na Ruto, anafaa seme. Yaani wewe kuwa mimi bana, kwa sababu muda umeenda, muda umesonga. Weka watu kwenye mood. Weka vitu straight jamani. Sisi waanze kujipanga mapema kama opposition. Hakuna kugawana gawana nini nini. Waelewane mapema tu, mambo yataenda vizuri. Ni timu nzuri tu ambayo wakibadilisha moja mbili tatu tu, sio they're not that full, lakini sasa kama wakifanya moja mbili tatu, sema vitu vitakaa vizuri sana. Number two, Matiang'i, distance yourself from these politically controversial figures like Ngunjiri Wambugu. Achana nao, amua tu, achana nao kabisa, kwa sababu watakuletea shida. Sasa imagine unaona, for example tu unaona Murkomen wana hang na Matiang'i, eti walikuwa wanaongea meeting nini, watu wataanza kuona kama ai, huyu vipi tena? Tulisema tunakukubali, lakini hatukusema tunakubali wewe ujichanganye na hawa watu. Kwa sababu gani? Ngunjiri Wambugu perceived support for Ruto is a red flag for the opposition. Ni red flag. Umenipata? What to do? While Matiang'i can work with whoever he wants, if he wants peace with opposition leaders, yeah, achana tu na mambo ya hawa watu kabisa kabisa kabisa, hiyo nishakwambia. Lakini pia wawe wanaongea sana, let them discuss hizi issue pamoja, wasitupiane tupiane maneno. Hatutaki kuona mgawanyiko, watu kusplit na nini. Wawe wanazungumza, umenipata eh? Yeah, sometimes wacha wa discuss like privately tu vitu vingine, wanaongea, wanasema mjomba hapa ulifanya hivi hivi, no, yeah, ndo mambo yatakuwa sawa. Alafu pia anatakiwa kuheshimu. I'm not saying that hajaheshimu, lakini respect opposition structures and leadership. Kama wakiamua bwana, sisi hatutembei na wale, inafaa ikuwe hivyo. Ukianza kuleta hapo urafiki, ubeshte, utakuja kuchanganya vitu. Utaanza kuona acha nikae huku. Sasa huko ukikaa ndo inaleta shida. Wanaweka vitu vya kufanya, wana watu wa kuwaongelelea, basi inakuwa ni rahisi sana. So mambo ni kama hayo, and I think sidhani kama kuna kitu kingine ambacho jamani nimeacha ambao nilikuwa nafikiria ambao nilikuwa nimeandika chini hapa, but in case kama kuna mtu ana kitu kingine tofauti na cha kwangu anaweza akaniambia tu hapa chini kwenye sehemu ya comments, alafu tuone mambo yanaendaje.
But kitu kimoja tu ambacho naweza nikasema ni opposition washikane bwana. Hatujafikia level ya kupigia mtu mmoja kura na afanikiwe. Umenielewa? Eti amesimama peke yake bado. Watu bado wanakuwa controlled. So kama wakisimama pamoja, mimi naamini hivi vitu vizuri ambavyo Wakenya wanataka watavipata tu, si ndio? Anyway, mimi acha ni sign out. Kama kuna kitu kingine nimeacha bwana, wewe nikumbushe hapa chini kwenye sehemu ya comments. But again bado nafanya compilation, nilishatumana vitu vimeenda huko Koyonzo Special School kwa wale ambao wali contribute. Najua mnatamani kuona update, so muda usio kwa mrefu mtaona update and naamini everything is gonna be all right. Kwa hiyo right now bana, mimi acha ni sign out. Narudi by then na video nyingine.